Mambo vipi? Jina langu naitwa Hamisi Mwakinyo, ni kocha wa Mafia Boxing Promotion kwa sasa. Nasema kwa sasa kwa sababu nakusudia kwamba kampuni bado ina mpango wa kuongeza makocha wengine kutoka nchi mbalimbali ili kuweza kuja kusapoti vijana wetu kuongeza ujuzi na mimi mwenyewe pia. Kwanza mimi binafsi nilianza katika mchezo wa kickboxing. Nikacheza kwa muda, lakini baadaye nikagundua kwamba kickboxing haina manufaa. Nikarudi kwenye boxing. Ndani ya boxing nikajaribu kufundisha vijana, nikapata vijana wawili akiwemo Hassan Mwakinyo na Salimu Mtango, na baadaye nikampata Ibrahim Mafia ambaye ndo niko naye mpaka sasa hivi. Nina mabondia zaidi ya 10 mpaka sasa, na bado kampuni bado inataka kuongeza mabondia wengine ambao watakuwa na vipaji zaidi ili waweze kuendeleza. Fight iliyopita niliongea na vijana wangu kwa ujumla, nikawaambia kwamba tumefanya vizuri katika fight iliyopita, kwa hiyo inayofuata inatakiwa tufanye vizuri zaidi, kwa sababu iliyopita wengi walishinda, wengine kwa pointi, wengine kwa knockout, lakini inayofuatia tunategemea mechi zote tushinde kwa knockout. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa ni mazuri, na tushukuru kampuni pia imeweza kuangalia mabondia kuhusu malazi, mavazi pamoja na malaji. Ni kweli walichokiongea ni sahihi kwamba the one mmoja lazima ashinde, na the one haishii hapo tu, kwamba yani the one Mafia Boxing Promotion the one, hakuna mwingine zaidi ya Mafia Boxing Promotion hapa Tanzania. Hapa hapana uvumilivu, hapa pana maumivu. Kwa hiyo mkija ujiandae. Yale maneno ya kwenye mitandao kwamba haya mazoezi ni ya Instagram tu, ya Facebook ni uongo. Ukija hapa utajionea mabondia wakubwa tunawategemea wamekuja na wamekimbia mpaka leo hawajafika. Kwa hiyo mabondia wa boxing promotion wako vizuri zaidi. Najivunia vitu vingi sana. Kwanza nimepata jina kubwa katika mchezo wa boxing kwa sababu mabondia naotoa wengi wanakuwa na vipaji, na pia Mafia Boxing Promotion imegundua kuwa si bondia tu kuwa na kipaji, kumbe kocha anaweza kuwa na kipaji na mtazamaji pia anaweza kuwa ana kipaji. Fight inayoelekea tarehe 10 itakuwa ni fight ya aina yake. Kwa hiyo naomba watu wajitokeze kwa wingi waje kuangalia nini vijana watakuwa wamefanya, kwa sababu tutakuwa na wachezaji mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo waje wawashangilie vijana wao wakiona jinsi gani wataweza kupeperusha bendera ya nchi yetu. Viingilio vya fight hiyo itakuwa ni shilingi 10,000 na 20, na kama kutakuwa kuna tofauti yoyote watu wataweza kuelezwa, lakini tuomba watu wajitokeze ili waweze kuja kusapoti vijana wao. Na fight yetu ya tarehe 10 mwezi wa 8 itakuwa Magomeni sokoni katika ukumbi wa City Center Hall. Kwa hiyo tunaomba watu wajitokeze kwa wingi waje kusapoti vijana wao. Na viingilio vyetu vitakuwa kati ya 10,000 na 20.